Viongozi wa mrengo wa ODM wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wamemsuta naibu wa rais William Ruto kutokana na ziara yake ya ukanda wa Pwani wikendi iliyopita. Kinara wa walio wachache katika bunge la kitaifa na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed amekuwa wa kwanza kutupa cheche za matamshi dhidi yake, kisha baadaye viongozi wengine wakafuata. Mwanahabari wetu Bright Mwandondo na kina cha taarifa hii.
Ziara ya naibu wa rais William Ruto ukanda wa Pwani wikendi iliyopita ilikuwa mojawapo ya mazungumzo yaliyosheheni hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Badala, eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa. Viongozi mbalimbali wa mrengo pinzani wa ODM wakiongozwa na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho wamepinga vikali jamii ya Kiislamu kutumika katika ajenda zake.
But you cannot be where you are, enjoy government, make huge deals, large amounts of money, buy yourself all the things you want to buy, houses, palaces, helicopters, ndeges. And then you come back after 20, 13, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, wheelbarrow. How? And then kuna ndugu zetu wanaona kama hao ama hiyo ndiyo njia ya kusonga mbele. Do we agree with that? Twakubaliana na hayo? So my brother Amos Kimunya, lead your colleagues. Lead your colleagues and remind your people that we are here seeking partnership, unless you want to tell us it was wrong for us to respect and follow Uhuru Kenyatta.
Akionekana kuunga mkono matamshi hayo, mbunge wa Suna Mashariki na kinara wa walio wachache bungeni Junet Mohamed na mbunge wa Likoni Mishi Mboko wakazua swala la jamii ya Kiislamu hapa Mombasa kukataa kupumbazwa na mbuzi walionunuliwa kwa madhumuni ya sherehe ya Eid ul-Adha inayokamilika hii leo, huku Mboko akimfananisha Ruto na mtu msahaulifu.
Na mandugu zangu, wakati uchaguzi unapokaribia kama sasa hivi, kuna manabii uongo wanajitokeza wengi sana, ambayo wanaeneza kila pahali, tutafanya hii, tutafanyia hivi, tutafanyia Waislamu. Wengine wao ambaye wanasema hivyo wamekuwa serikalini sasa miaka 9 katika ngazi ya juu sana, na hakuna chochote wamesaidia nayo Waislamu. Kweli ama sio kweli? Kuna Muislamu hapa ambaye amenufaika na hiyo? Tuinue mkono juu. Wamekuwa serikalini mwaka 9 na anakuja kuambia Waislamu juzi hapa, mkinichagua nitawafanyia hii, nitawafanyia kile, nitawafanyia hivi. Mbona usiwafanyie Waislamu sasa hivi? Kwa sababu sasa uko serikalini.
Nyale huyu asema anatupenda sisi Waislamu na watu wa Pwani, lakini wakati wakichagua cabinet secretaries baina yeye na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alitupa Najib Balala, akatupatia Adan Mohamed, akatupatia Mheshimiwa Amina Mohamed ambaye yuko pale, na sasa kuna Meja Badi. Tunamuuliza yule Nyale ambaye amesahau, ni Muislamu gani aliyetuchagulia katika upande wake ama yule aliyetoka Pwani ambaye alitupa katika wizara?
Ni bayana kwamba sasa siasa za kitaifa zimepamba moto katika taifa letu la Kenya, na hii leo hapa katika kaunti ya Mombasa imeweza kudhihirika wazi kabisa kwamba chama pinzani cha ODM kinazidi kunoa makali yake baada ya kumkashifu vikali naibu wa rais William Ruto aliyekuwa eneo hili wikendi iliyopita na akaweza kukutana na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu aliowanunulia mbuzi kwa minajili ya sherehe ambazo zinakamilika leo za Eid ul-Adha. Wakazi wa kaunti ya Mombasa, hata hivyo, wametakiwa kuwa waangalifu na makini na viongozi wanaokuja na ahadi nyingi na pindi wanapopata kura wanasahaulika. Bright Mwandodo, habari za Boss TV.
Naam.